Sasa sisi itakuwa Mwenyezi Mungu akitujalia tuwazaa watoto wazima, Mwenyezi Mungu anatupatia mtoto ana akili zake, lakini mtoto hajaathirika na mikokaa. Wewe wenzetu huenda mpaka ma university, sisi wetu waishia mapotrizi. Mheshimiwa Abdulswamad, twaomba ukaze night kwa mkokaa na mairungi. Tusipojichunga kama sisi wazazi wa Mombasa, na wewe gavana wetu wa Mombasa na deputy governor Mombasa, tutafikia timing hatuna vijana, kwa sababu huo mkokaa una athari kubwa. Mimi niko na mtoto wa bradhangu, ukifika dampo ya taka MVOK, uliza mtu yoyote, yule kijana wa Kiswahili, kijana wa Kiarabu yuko hapa dampo, mwezi nenda mwezi rudi. Sasa hivi naye yuko nyumbani namfungia. Niko na bradhangu sasa almost ni 35 years yuko ndani, yeye walala akiamka. Tuna uchungu sana bwana governor, kaza nut, mkokaa must go, mairungi must go, tupate kuwa na vijana wa kesho watakao kwenda kutustiri. Kesho tukifa, kina nani watatustiri? Kina nani watakwenda kutuchimbia hizo futi 4 kama futi 5? Twaomba gavana, ama kina nani watatusomea mahitma? Kina nani watatuswalia? Gavana, naomba ukaze nut, mikoka must go, mairungi must go.